Za umma, serikali na wananchi waliokuwa wanamiliki maeneo kimila uliodumu kwa zaidi ya miaka 27 wilayani Ilemela mkoani Mwanza umepatiwa ufumbuzi wa kudumu baada ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuchora ramani upya ya maeneo hayo na kubaini kasoro zilizojitokeza. Migogoro hii ilijikita katika mkanganyiko wa maeneo ya mipaka ya shule ya sekondari Bwiru wavulana na wasichana, kilima cha Mnara, maeneo ya makaburi pamoja na maeneo ya makazi. Taarifa zaidi na Wilson Elisha.
Nao Bwiru sekondari ya wavulana na wasichana walikuwa wanaona wamevamiwa, lakini baada ya kuchunguza hii historia, ukweli ni kwamba hakuna aliyemvamia mwenzake.
Huu ni mchoro wa ramani ya eneo la Bwiru uliomaliza mgogoro baada ya serikali kubaini kasoro zilizosababisha mgogoro huo kudumu kwa kipindi kirefu. Akiongea katika mkutano wa kusuluhisha mgogoro huo na wakazi wa Bwiru Elimu, Ziwani Kilimani na Nsumba Kiseke, wilaya ya Ilemela, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi amesema uamuzi huo wa kurejesha ardhi kwa wananchi umefikiwa baada ya serikali kujiridhisha na malalamiko ya wananchi.
Sasa uamuzi wangu leo ni ule wa Kiingereza wanasema win-win situation. Wananchi wa eneo la Bwiru ambapo shule ilichukua maeneo hawawezi kutoka, lakini na shule ya wavulana ya Bwiru na Bwiru wasichana lazima ibaki hapa na ipate eneo la kutosha.
Aidha, Mheshimiwa Waziri Lukuvi amesema kila mwananchi atakayepewa kiwanja atapata hati ya umiliki wa kiwanja itakayomwezesha kuwa na makazi bora. Pia amewataka watendaji wa serikali kuwa na upimaji ulioshirikishi ili kutoibua migogoro mingine.
Zote mbili shule zitabaki salama na wananchi mtabaki salama. Maelekezo yangu baada ya hapa, nimemwambia mkurugenzi, narudia mbele yenu, mtaunda kamati. Halmashauri haitakuja kutekeleza mradi huu peke yao. Lazima watu wa Bwiru wateue wawakilishi wachache, iundwe kamati ya wawakilishi na halmashauri.
Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameelezea furaha yao baada ya mgogoro huo kufikia mwisho na kuridhika na maamuzi ya serikali.
Haya majibu ya kutatua migogoro yetu ya ardhi hapa, so tulikuwa tukiendelea kuhangaika sana.
Tunaomba aendelee kufuatilia ili kweli tupate haki zetu jinsi tunavyotaka.
Iliyopimwa viwanja vinne. Baada yake sasa jiji likagawa viwanja vyote vile vinne, kimoja ndio kimebaki wazi mpaka leo hii, tangu mwaka 78 mpaka leo.
Lakini kila jema halikosi sababu. Kijana Juma Masanja anatoa kilo chake kwa waziri kuwa wapo baadhi ya wananchi wanakuwa madalali wa viwanja na wanazua migogoro katika upimaji shirikishi.
Watu ambao ndani ya serikali anaungana nao ili wauze viwanja, sio kwamba ni dalali.
Ufumbuzi uliopatikana ni eneo la shule za sekondari Bwiru wasichana na wavulana kupimwa upya ili wananchi waendelee kuishi, maeneo ya makaburi kuwepo pamoja na viwanja 85 vya Nsumba Kiseke vilivyogawiwa kwa wafanyakazi wa halmashauri ya Ilemela kwa ajili ya makazi kurudishwa kwa wananchi.